Basi tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua. Sehemu ya pili ya simulizi nzuri kabisa na ya kusisimua. Kama umepitwa na ile sehemu ya kwanza, ni vyema ukaanza na sehemu ya kwanza ili upate uhondo kamili. Simulizi nzuri kabisa inayoitwa Isogeze kwa Chini, na msimulizi wako Lee. Tahadhari ni ile ile, kama uko chini ya miaka 18 basi usisikilize hii simulizi, na pia kama si mpenzi wa chombezo na kusihi usisikilize kwa sababu tafsida hazijatumika. Kama si mpenzi wa chombezo basi usisikilize, lakini kama ni mpenzi wa chombezo na uko juu ya miaka 18, tuendelee na simulizi yetu. Mwasiti akiwa anaweweseka, ghafla akachukua mkono wangu na kuuingiza mpaka kwenye tracksuit yake. Haikuchukua muda mrefu, umeme ulikatika shule nzima. Kitendo cha umeme kukatika kilifanya wanafunzi waanze kupiga makelele, hususa wale wanafunzi wa form 1 na form 2 kama unavyojua. Basi mimi na Mwasiti mazungumzo yetu yakaishia hapo, na prepo pia ndio ikaishia hapo hapo. Wanafunzi mdogo mdogo wakaanza kutoka kwenda mabwenini. Hapo sasa wale ambao mambo yao ni ya gizani, huo ndio ulikuwa muda wao sasa. Sikutaka kurudi hosteli moja kwa moja kwa sababu nilibanwa na mkojo. Ikanibidi niende chooni kujisaidia, na vyoo vya public havikuwa mbali sana na madarasa yetu. Vyoo hivyo upande mmoja vilikuwa ni kwa ajili ya wasichana na upande mwingine ni kwa ajili ya wavulana, ingawaje jengo lilikuwa ni moja. Wakati nimeingia chooni kwa msaada wa mbaramwezi iliyotoa mwanga, kwani hakukuwa na umeme. Kumbuka upande wa choo cha upili, yanamaanisha kutoka kile choo nilipokuwa mimi, nilisikia sauti za mahaba, yani watu wakiwa wanafanya mapenzi. Ase, nilistaajabu sana, kwani muda mfupi tu hapo nyuma umeme umekatika, alafu zisipite hata dakika 5 watu wako mali watu wanazagamwana. Sikujua ni wakina nani waliokuwa wanafanya mapenzi chooni, lakini kusikika kule kwa zile sauti kulinifanya nami nisisimke na kusimamisha mkonga. Kumbuka nilienda chooni kukojoa, sasa kusimama kule kwa mkonga kulifanya mkojo usitoke. Hapa wanaume wanajua mkonga ukisimama basi sehemu ya mkojo kwa kawaida lazima huwa inafunga. Kwa hiyo nilipata tabu sana jamani. Muda gani pepo wa ngono asiniingie? Nikatamani na mimi niende kumwita hata Mwasiti aje maliwato tuzagamuane. Pepo huyo. Wakati na tafakari hilo, ghafla umeme ukarudi. Basi sikutaka kutoka mule chooni kwa sababu muda huo sijui kipi kilichonisubirisha kwamba niendelee kukaa mule mule chooni. Nikabaki nikasema hapana, hebu ngoja nichungulie nione nini kinachoendelea. Nikamwona Rehema mdada wa form 6 kashikishwa ukuta akibinua kiuno juu kama breki za ndege. Na Rehema huyo mdada wa form 6 alijaliwa makalio makubwa yaliyokuwa laini kabisa. La haula, Rehema mdada wa form 6 alikuwa anafanya mapenzi na mwalimu wa mazingira. Wakati yule mwalimu wa mazingira anaendelea kupiga vibuno, niliyaona yale makalio ya Rehema yakitikisika mithili ya mawimbi kwenye bahari. Na baada ya muda kidogo, wale watu, yani inamaanisha kwamba mwalimu wa mazingira na yule binti wa form 6 walikuwa chooni. Nilistaajabu sana kwamba mwalimu kampeleka mwanafunzi chooni ili aende kuzaga mwana naye. I say, ile shule ilikuwa ni shule ya ajabu sana. Ni shule ya ajabu sana. Na muda si mrefu wale watu walikuwa tayari wameshamaliza mambo yao. Nilisikia wakawa wanavaa nguo. Nikasema hebu subiri niwachungulie nione ni wakina nani hasa, au nimewaona vibaya. Baada ya kuchungulia tena, nilihakikisha kwamba alikuwa ni Rehema binti wa form 6 na mwalimu wa mazingira. E bwana, inamaanisha mwalimu wa mazingira, mwalimu kabisa, staff kamleta huyu mdada chooni, kuna nini? Sikuamini kwa sababu nilitegemea ingekuwa ni wanafunzi kwa wanafunzi, lakini sivyo. Basi walivyotoka nami nikatoka. Na yule mwalimu wa mazingira anaishi kwenye kota za walimu. Kulikuwa na nyumba za walimu ndani ya ile ile shule. Hivyo baadhi ya walimu walikuwa wanaishi humo.
Ndiyo walikuwa wanaishi humo, lakini sio walimu wote. Basi baada ya wao kutoka mle chooni, nami nikatoka kuendelea na mada zangu. Nilifika darasani na kuchukua vitu vyangu. Hata hivyo muda ulikuwa umeisha, ulikuwa ni muda wa kulala sasa. Licha ya muda wa kulala kufika na yale niliyoyaona kule Maliwato, bado nilikuwa nina sintofahamu kuhusiana na masuala yangu ya binafsi, hususa hatukufikia mwafaka na Mwasiti kama tutadate au la. Nilipofika hostel nilimkuta roommate wangu anaitwa Boniface. Huyu bana, yeye alikuwa anatumia simu, yani zile simu za magendo. Kwa hiyo kwa muda huo alikuwa anakitumia kile kisusudu chake. Sikujua alikuwa anawasiliana na nani, lakini Boni akasema, Eric, vipi bwana? Naona umeme umerudi bwana. Umeme umerudi kutuharibia mambo yetu. Mambo gani tena bro? Da, nilipanga kwenda kukutana na yule manzi wa form 6, yule Rehema yule, wewe si unamjua? Sasa umeme ukisharudiki hivi bwana, kuruka ukuta inakuwa issue. Asichokijua Boniface ni kwamba huyu Rehema anayemzungumzia nimemkuta chooni akitombesha dhidi ya mwalimu wa mazingira. Sikutaka nimwambie, pengine asingeamini kwamba huyu demu wake anayemzungumzia katoka kunani na mwalimu tena chooni. Afu mwalimu wa mazingira. Kwa hiyo Rehema, yani kiufupi yule Rehema ni malaya. Anatoka na mwanafunzi mwenzake na pia muda huo huo anatoka na mwalimu. Du, ile shule hatari. Basi maisha yakaendelea. Kesho yake nilikutana na binti Mwasiti ikiwa ni muda wa mapumziko. Tulizungumza na kukubaliana kuanza mahusiano ya kimapenzi kati yangu mimi na Mwasiti. Na ukweli ni kwamba kwa pale shuleni sikuwa kabisa na mahusiano ya kimapenzi na msichana yoyote yule. Lakini huko nyumbani kwetu nilikuwa nao wawili, lakini kwa pale shuleni sikuwa na mahusiano na mtu yoyote. Mwasiti nilimpenda sana kwani alikuwa anajali na kunivutia sana. Bila kusahau kwenye masomo tulikuwa tukishirikiana kusoma kwa sababu hilo ndilo lengo kuu lililotupeleka shule, ukiachana na mambo mengine mengine hayo. Na tulipopata muda wa faragha basi tulifanya mahaba kidogo kama kushikana shikana na kupigana mabusu. Kuna siku wakati tuko darasani, Mwasiti alikuja kuitwa. Na huu ulikuwa ni muda wa vipindi vile vya mchana. Ilionyesha aliitwa na mkuu wa shule. Nikiwa dirishani baada ya nusu saa kupita, yani baada ya Mwasiti kuitwa, baada ya nusu saa nilipokuwa dirishani, nilimwona Mwasiti akitoka ofisini kwa mkuu wa shule, lakini alikuwa kama mtu mwenye kuwaza kitu fulani hivi. Sikujua alikuwa anawaza nini na sijui kule ofisini alitoka kufanya nini au aliambiwa nini. Yani alikuwa ni mtu ambaye yani alikuwa kama ameshikwa na butwa fulani hivi, hakuwa kawaida kabisa. Basi kuhusu hilo sikumuuliza kabisa, sikumuuliza chochote kama ofisini kwa mwalimu mkuu katoka kufanya nini na kwa nini katoka akiwa kabadilisha hali yake ya kawaida. Siku kadhaa baadaye, kama kawaida huwa katika shule watoto wa kike wanapimwa mimba kama wana mimba au la. Baada ya siku hiyo ya vipimo vya mimba, sasa Jumatatu yake tukiwa mstarini, matron wa hosteli alisimama na kuzungumza swala la mapenzi shuleni, na baada ya hapo yakatajwa majina ya wasichana waliokamatwa wakiwa na mimba. Walikuwa ni wasichana watatu, mmojawapo alikuwa ni Rehema wa form 6, yule niliyemkuta chooni akizagamana na mwalimu. Yule binti I say, yani yule binti kupata mimba kwa pale shuleni si kushangaa, kwa sababu mambo yake nayafahamu, mambo yake nayafahamu, anapenda sana mchecheto. Weacha. Lakini jambo lililonitia wasiwasi zaidi ni baada ya kumsikia matron kamtaja Mwasiti pale mstarini. Matron akasema kama ifuatavyo: kwa hiyo hao hapo mbele yenu mnaowaona ndio mabinti ambao waliokutwa wakiwa na mimba. Wa kila siku huwa tunawaambia kwamba acheni mambo ya kipuuzi, lakini hamkomi. Aya, hayo ndio matokeo yake. Aya, tunaendelea. Mwasiti Mahmud. Mwasiti Mahmud ndio yule binti ambaye muda si mrefu nimeanza mahusiano naye ya kimapenzi. Binti ninayesoma naye darasa moja.
Nilistaajabu sana kwa sababu tangu nianze mahusiano ya kimapenzi na Mwasiti hakuna hata siku moja tuliofanya mapenzi. Hakuna hata siku moja. Na yule binti nilikuwa namwamini kwamba hawezi kufanya kitendo hiko kwa sababu kwa jinsi tu alivyojiwekaweka ni ngumu sana kumwingilia. Sasa inakuwaje Mwasiti katajwa mstarini? Je, Mwasiti kwa nini katajwa mstarini? Je, alikuwa na mimba? Kama amekamatwa akiwa na mimba, je, hiyo mimba ni ya nani? Kwa sababu mpenzi wake huyu nani anayesoma naye L, yeye hakuwahi kushiriki naye tendo hata siku moja. Je, Mwasiti kafanya na nani mapenzi na ilikuwaje? Na kama hakuwa na mimba, pale mstarini Mwasiti aliitiwa nini? Basi usikose kuifuatilia sehemu ijayo, sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri kabisa na ya kusisimua. Isogeze kwa chini ili usipitwe na simulizi zijazo. Basi subscribe ili tuweze kuungana. Msimulizi wako ni mimi Lee. Tukutane sehemu ijayo.